Simulizi yetu inaanzia majira ya jioni na kijua kikiwa ndo kimefifia huku kiishiwa makali yake kwa kuashiria kwamba jioni ndo inayoyoma. Pembezoni mwa jiji kwenye barabara moja ya vumbi huku ikiwa imepambwa na nyasi fupi fupi zilizokauka, ilionekana gari moja aina ya Toyota Verossa ya rangi nyeusi ikikatisha kwenye ile barabara ya vumbi huku ikiwa kwenye mwendo kasi wa wastani. Haikuweza kufahamika ni nani aliyekuwa ndani yake kutokana na vioo vilivyokuwa vimewekwa kwenye gari ile. Vilikuwa ni vioo vyeusi ama tinted kama wanavyopenda kuviita. Ile gari ilikatisha kwenye ile barabara hadi vumbi likatimka, na yote ni kutokana na ule upepo uliokuwa unaacha nyuma na kusababisha baadhi ya majani makavu yaliyokuwa barabarani yaruke kwenda pembeni na mengine kuifuata nyuma ile gari. Baada ya dakika kadhaa ile gari ilionekana kupunguza mwendo na kukata kona kuelekea kwenye kinjia ambacho hakikuwa rasmi, japo kulionekana kuna alama za matairi kuashiria magari huwa yanapita pale. Ile gari ilipoingia ndani kidogo kisha ikafunga breki na kutulia kama dakika mbili hivi, kisha mlango ukafunguliwa. Akashuka kijana mmoja mtanashati aliyekuwa amevalia suti yake nyeusi iliyompendeza na kumfanya aonekane mwenye maisha mazuri. Alishuka kisha akasimama kwa muda na kutizama kushoto na kulia. Baadaye alivua miwani yake na kugeukia gari yake kisha akabofya funguo yake ya gari na gari ikaitika. Kisha akaiweka kwenye mfuko wa suruali yake. Akaanza kupiga hatua kuelekea kwenye uzio mmoja wa wavu. Ulikuwa una geti moja la chuma lilokuwa linaonekana kuchakaa kweli kweli. Alifikia lile geti kisha akasukuma na kuingia taratibu kabisa akiwa yuko makini sana. Alianza kupiga hatua ndogo ndogo na kufanya kiatu chake kilichokuwa kimekubarikiwa na kung'aa ipasavyo kianze kushika vumbi. Mvulana wa watu wala hakujali cha zaidi, yeye aliendelea kutembea kwenda alikokuwa anakujua yeye. Baada ya kupiga hatua zisizokuwa na idadi, akaamua kusimama na kuangazangaza kila upande, kisha akageuka nyuma mahali alipokuwa ameacha gari na kurudisha macho yake mbele. Mbele yake yalionekana makaburi mengi. Yale mazingira yalitosha kudhihirisha ya kwamba sehemu ile ilikuwa ni makaburini na kuna kitu alikuwa anakitafuta. Baada ya kusimama kwa muda, akaanza kutambuka kuyapita baadhi ya makaburi na kuzidi kwenda ndani zaidi. Mwanaume akajikuta akifunga breki mbele ya kaburi moja lilokuwa limejengwa vizuri kwa marumaru zenye rangi nyeupe. Msalaba wake ulikuwa umeandikwa maandishi yenye rangi nyeusi huku yakimfanya abaki akiwa amesimama. Boniface Frank Chagawa ndio jina liloandikwa kwenye msalaba wa kaburi hilo. Kijana alibaki akilitazama lile kaburi kwa muda, kisha akatizama saa yake ya mkononi na kutulia. Alibaki akitazama jina la yule mtu aliyekuwa amezikwa pale. Alionekana mwenye majonzi usoni baada ya kuona lile jina. Hakika wewe ndio shujaa wa maisha yangu. Hakuna na hata kuja kutokea katika maisha yangu mtu kama wewe. Kijana alizungumza akiwa ameweka mikono yake kwenye mifuko ya suruali. Natamani kama ningeujua huu ukweli kabla, lakini nasikitika kuwa nimechelewa sana kuufahamu. Kijana wa watu aliendelea kuzungumza huku taratibu machozi yakianza kumdondoka kwenye mboni za macho yake. Alitulia kwa muda kisha akachumana kulishika lile kaburi kwa mkono wake wa kulia. Lakini siwezi kujilaumu na wala kukulaumu wewe, maana umeniachia thamani kubwa sana kutumia jina lako baba yangu. Kijana alishindwa kujizuia, ilimbidi aanze kulia huku akiwa amini kama alishagampoteza mtu wake muhimu sana katika maisha yake. Uliondoka wakati bado nikiwa nakuhitaji sana katika maisha yangu. Uliniacha nikiwa mdogo mwenye umri ambao bado ulikuwa unahitaji mwongozo wako. Akatulia na kunyanyua mkono wake wa kulia na kufuta machozi yaliyokuwa yanatiririka mashavuni mwake kama vijito vidogo vya maji. Nilikupenda na naamini ulinipenda, na ndio maana ukawa uko radhi kwa lolote ile mradi tu uokoe maisha yangu. Ulikuwa ni zaidi ya upendo kutoka kwako. Kijana aliendelea kuhuzunika huku akiwa bado amechuchumaa mbele ya lile kaburi. Yeah, more than love. Hakika hakuna kama wewe katika hii dunia na hata kuja kutokea. Alizungumza huku akiwa na utazama ule msalaba wenye jina la yule marehemu. Naam. Karibu katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Zaidi ya Upendo, yani More Than Love. Kijana huyu anaonekana kunena maneno haya ya kusema kwamba mtu huyu aliyezikwa mahali hapa ambaye inaonekana kwamba alikuwa ni baba yake. Hatujajua ni baba yake kivipi, lakini anamwambia kwamba yale yote aliyoyafanya enzi zake za uhai huyu mtu aliyezikwa hapa ilikuwa ni zaidi ya upendo, yani ni more than love. Swali ni je, mambo gani aliyoyafanya mtu huyu mpaka kijana huyu anasema kwamba ilikuwa ni zaidi ya upendo? Basi hiyo ndio maana halisi ya simulizi yetu, hivyo kaa kwa kutulia tu, kijana huyu ataweza kutujuza huyu mtu aliyezikwa mahali hapa aliyafanya yapi mpaka leo kijana aseme kwamba ilikuwa ni zaidi ya upendo. Na kweli ilikuwa ni zaidi ya upendo, kwa sababu ni simulizi ya kusisimua kweli kweli juu ya mambo aliyofanya mtu huyu aliyezikwa mahali hapa, ambaye kwa ujumla wake hata kifo hiki kilimkuta kwa sababu ya kijana aliyesimama mahali hapa. Yani alikufa ili huyu kijana aweze kuishi. Hakika it is more than love. Mtunzi wa simulizi ni Amani Hussein Kigoe, msimuliaji wako ni mimi Director ON. Wote tunatokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ukitaka uipate kwa haraka zaidi basi ingia ndani ya SmixApp inayopatikana Play Store. Huko ndani ya application utaweza kuipata kwa haraka zaidi. Karibu tuende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya kwanza kabisa. Na kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677 062 012 ili uweze pia kuipata simulizi kwa haraka zaidi. Karibu ndani ya sehemu ya kwanza, More Than Love, zaidi ya upendo. Wakati kijana huyu akiendelea kufanya yake kwenye ile kaburi huko nje ya uzio alikokuwa amepaki gari yake, mara ikaonekana gari nyingine nyeusi ya kifahari ikija na kupaki nyuma ya gari yake. Walishuka wanaume wanne walioshiba wakiwa wamevalia suti nyeusi. Walikuwa na sura kavu na za kutishia watoto. Na ukiwatizama kwa wasiwasi unaweza kusema jamaa walikuwa na miaka 10 hawajui nini kitendo kucheka. Walishuka kisha wakatazamana, na baada ya hapo wote kwa pamoja waligeukia ile gari ya yule kijana na kutulia kwa muda. Wakaitazama ile gari na mwisho wake mmoja wao akaisogelea na kusimama nyuma yake. Aliamua kuchuchumaa na kuingiza mkono wake wa kushoto. Aliuingiza ule mkono usawa bomba la kutolea moshi na kuchomoa kitu kidogo cheusi kilichokuwa kinawaka taa nyekundu. Alipokichomoa akabaki akitazama kwa muda na kisha akasimama nako na kumkabidhi mwenzake aliyekuwa pembeni yake. Nadhani atakuwa amekuja kwenye kaburi la Mr. Boniface. Yule jamaa aliyechomoa kile kifaa kwenye gari alizungumza akiwa anafuta mkono wake kwa kitambaa. Aisee, kijana anaonekana hataki kukubaliana kabisa na ukweli. Mwenzake akadakia huku mwenzao mwingine akiwa anachomoa simu na kuanza kutafuta namba ili apige. Ukweli nao kuna muda uwaga unaumiza sana na ni mgumu kukubali kirahisi namna hiyo. Jamaa alizungumza akiwa anamaliza kufuta mkono wake na kuweka kitambaa kwenye mfuko wa suruali. Yes mkuu. Yule jamaa aliyepiga simu alisikia akizungumza huku akiwapa ishara wenzake kukaa kimya. Wenzake wote walitulia na kumsikiliza mwenzao alichokuwa anakizungumza. Ndio, tumempata Mitama kaburini. Sawa mkuu. Jamaa aliitikia huku akiwa anatoa simu yake sikioni na kuiweka kwenye mfuko wa suruali. Amesema mkuu kwamba tumchukue na atakuja kumchukua kwetu. Jamaa alitoa maagizo kwa wenzake na haraka haraka wale jamaa wakaanza kwenda alikokuwa ameelekea yule kijana. Sina cha kulipa zaidi ya kuombea kwa Mungu tu akuepushe na adhabu ya kaburi. Kijana akiwa haelewi chochote kinachoendelea nyuma yake aliendelea kutoa risala zake kwa marehemu mpendwa wake aliyekuwa amezikwa miaka mingi iliyopita. Claudi, jamaa mmoja aliita huku akiwa amesimama nyuma yule kijana aliyekuwa ndio kwanza anasimama. Kijana hakujibu zaidi ya kugeuka na kuwatizama kisha akarudi kulishika kaburi lile na kufanya njia ya msalaba. Tumeagizwa tuje tukuchukue. Jamaa alizungumza akiwa anamtizama Claudi. Claudi taratibu aligeuka kisha akachomoa miwani yake na kuivaa usoni. Alipomaliza aliwatizama wale jamaa kwa dharau kisha akataka kupiga hatua kuondoka, lakini alijikuta akizuiliwa kwa kuwekewa mkono kifuani. Una mamlaka gani ya kunigusa wewe? Aliuliza huku akiwa anautizama ule mkono kwa dharau na sura ikiwa ameikunja kweli kweli. Tafadhali tunaomba ufuate kile tutakachokueleza kwa usalama wako. Jamaa alimpa tahadhari huku akiwa bado amemwekea mkono wake. Kwanza Claudi alitabasamu kisha akamtazama yule jamaa na kumuuliza, nani aliyewatuma? Huku akiwa anamkazia macho yule jamaa. Baba yako. Jamaa alijibu kwa kujiamini kweli kweli. Baba yangu? Ndio. Baba nataka kunifurahisha nyinyi. Huku akiwa anageuka kwenye kaburi na kulitizama. Unataka kuniambia kwamba amefufuka ama?
Aliuliza kwa dharau huku akiwa anaacha kulitazama lile kaburi na kuwatizama wale jamaa usoni kila mmoja. Jamaa hawakujibu, wakabaki wakitazamana kwanza usoni kisha wakarudisha macho kwa Claudi. Najua hamwezi mkawa na majibu ya swali langu. Huku akitoa ule mkono kwa nguvu na kutaka kuondoka. Kivumbi ndipo kilipoanzia hapo. Jamaa hakutaka kumwacha Claudi aondoke kizembe, kwa sababu aliagizwa na bosi wao ambaye ni mtu mkubwa sana serikalini. Na laiti kama wakisema mwachie aondoke, basi adhabu watakayoipata itakuwa ni bara kubwa sana kwao. Ndio kisa cha wale jamaa kumng'ang'ania Claudi asiwatoke kwenye mikono yao. Jamaa akarusha ngumi usawa uso wa Claudi, lakini Claudi akawa yuko kasi zaidi ya mrushaji. Akainama na kuachia ngumi kali iliyotoa tumboni mwa yule jamaa. Akaona itoshi, akatuma ngumi nyingine ya mzunguko iliyokwenda na kumtoa kwa jamaa mwingine aliyekuwa anataka kuingilia shughuli isiyokuwa yake. Claudi alikuwa yuko vizuri na alikuwa na kasi hatari sana. Aliwachakaza wale jamaa watatu, huku mmoja aliyekuwa anaonekana hapendi hata kuzungumza akiwa amesimama pembeni akiwatizama tu. Claudi akataka kuchomoka, lakini akajikuta akiambulia mateke mawili haraka haraka aliyompata kifuani na kumpeleka chini. Claudi alisimama na kukunja ngumi kwa kimtizama yule jamaa kwa hasira kweli kweli. Jamaa naye hakutaka kuonekana mnyonge, akakunja ngumi huku akiwa anatengeneza miguu yake tayari kwa mapambano. Lakini kabla hata hawajaanza kuzinyuka, ghafla Claudi akajikuta akipigwa na shoti mgongoni na kutulia. Claudi alilegezwa na kujikuta akikamatwa kirahisi na kuanza kupelekwa kwenye gari. Mmoja atakuja nayo gari yake, mimi na mwingine hapa tutaondoka naye kwenye gari yetu. Yule jamaa aliyeonekana hapendi kuzungumza aliongea akiwa anamsukumia Claudi ndani ya gari. Walifanya kama walivyokubaliana, na baada ya hapo magari yalionekana yakiondoka kwenye lile eneo la makaburi. Yaliondoka kwa kasi ya ajabu sana hadi kufanya vumbi nene kutimka makaburini. Yaani wale wafu raiti kama wangelikuwa wanazungumza basi wangetoka makaburini na kuzungumza. Jamani, mnatumilia vumbi jamani, ala. Lakini walikuwa hawawezi kufanya hivyo. Ilifika majira ya usiku ndani ya godauni moja lililokuwa pembezoni mwa jiji. Ulionekana msafara wa magari takribani matano. Tena alikuwa magari ya kifahari yenye rangi nyeusi. Ile magari yalifika hadi nje ya ile godown na kusimama. Kisha haraka haraka wakashuka walinzi walioko kwenye gari za mbele na kwenda hadi kwenye gari ya tatu na kufungua mlango. Alishuka mzee mmoja aliyekuwa amevalia suti moja kali tena ya bei mbaya. Mzee yule aliposhuka akatazama kushoto kisha kulia na kutoa ishara kwa wale walinzi wake kwamba waweke ulinzi wa kutosha wakati wote yeye atakapokuwepo mara pale. Akaonekana yule jamaa aliyemdhibiti Claudi kule makabrini akija ikakamavu hadi mbele ya yule mzee na kusimama. Karibu sana mkuu, huku akimpa mkono. Vipi, kazi imeenda sawa? Ndio mkuu. Twende nikamuone. Huku akiwa anamtazama yule jamaa usoni. Bila ajizi jamaa akaanza kupiga hatua kumpeleka yule mzee mahali alipokuwa amemhifadhi Claudi. Msafara wao ukaishia ndani ya lile godown na mbele ya kiti kimoja kilichokuwa amefungwa Claudi. Washenta. Mzee alifoka huku akiwa anamtizama yule jamaa. Haraka taa zikawashwa na yule mzee hakuamini macho yake baada ya kumkuta Claudi akiwa amechakaa kwa kipigo. Suti yake ilikuwa haitamaniki hata kidogo. Kwanza koti lilikuwa limechanachwana na kutupwa chini. Alikuwa amebakiwa na shati jeupe lililokuwa limetapakaa damu. Tai yake nyeusi ilikuwa imelegea na yenyewe ikiwa ni damu tupu yani. Yule mzee alisogea taratibu hadi mbele ya Claudi na kumshika kidevu. Akamnyanyua uso wake uliokuwa umejaa majeraha ya kipigo na kumtazama kwa muda. Kisha yule mzee akamwachia Claudi na kumrudia yule jamaa. Nimeona ni kazi nzuri sana. Alizungumza yule mzee huku akiwa anamsogelea yule jamaa. Jamaa hakujibu chochote zaidi ya kumtizama Claudi na kisha kumtizama yule mzee aliyekuwa ameshafika mbele yake. Naona sasa mmeamua kufanya kinyume na maagizo niliyowapatia. Mzee aliuliza huku sura yake ikionekana kama imechukizwa. Lakini mkuu, tumefanya kama ulivyotuagiza. Jamaa alianza kujitetea. Lakini kabla hajitetea vizuri alikuta kilambwa kibao cha shavu kilichompata kisawasawa. Jamaa alitulia huku mikono yake ikiwa shavuni kusikilizia maumivu. Niliwaagiza mumjeruhi? Yule mzee aliuliza huku akiwa anamtizama yule jamaa kwa hasira kweli kweli. Hapana mkuu, lakini alikuwa anataka kutushambulia. Mmeshindwa kutumia njia nyingine? Hakukuwa na njia mkuu, kwa sababu yuko vizuri sana kwenye mapigano huyo. Okay sawa, ila nadhani kila mmoja anajua adhabu ya kufanya kinyume na maagizo yangu. Mkuu, naomba unisamee. Jamaa alianza kulia kama mtoto huku akiwa amepiga magoti mbele ya yule mzee. Mzee hakujibu chochote, akawatazama wale wenzake alioenda nao makaburini Na hawakutaka hata kuchelewa, wakawakamata wenzao na kuanza kuwatoa nje kwa kuwaburuza. Wakati wale jamaa wanamtoa mwenzao aliyekuwa akilia kwa kuomba msamaha, jamaa wengine wawili wakawa wanaingia na kwenda kusimama mbele ya mkuu wao. Mfungulieni, alitoa amri huku akiwa anataka kutoka nje, lakini akajikuta akisimamishwa na kauli ya Claudi. Huna sababu ya kumuua mtu wako sababu yangu mimi, Claudi alizungumza akiwa anafunguliwa kwenye kile. Mzee hakujibu chochote, akabaki kusimama bila hata kugeuka kumtizama Claudi. Alijifikiria kwa muda kisha akaendelea kupiga hatua kutoka nje ya godown na kuacha wale jamaa wakimkokota Claudi kutoka na nje. Walipofika nje wakaamrishwa muingize ndani ya gari na wakafanya hivyo. Yule mzee akaenda moja kwa moja hadi mbele yule jamaa aliyekuwa ameshikiliwa na wenzake kisha akasimama na kumtizama. Una bahati sana, kijana wangu amekutetea, lakini sio kwamba adhabu imekuondoka. Huku akiwa ananyosha mkono wake wa kulia pembeni alikokuwa amesimama mlinzi wake. Yule mlinzi alitoa kisu kimoja kikali na kumkabidhi yule mzee. Akaikamata kile kisu na kukitazama kwa muda, halafu akamkabidhi yule jamaa. Jamaa naye hakutaka kuleta ubishi kwa maana alijua nini kinachofuata baada ya ukabidhi wa kile kisu. Alipiga magoti kisha akaweka mkono wake wa kushoto juu ya chuma kimoja kilichokuwa mbele yake. Taratibu akatandaza vidole vyake na kunyanyua kisu hewani na kuganda kidogo, wakionekana kutetemeka na kujawa na hofu usoni. Watu wote walikuwa wako kimya wakitaka kushuhudia ule mchezo. Unaambiwa hata Claudi yeye mwenyewe ndani ya gari alikuwa anachungulia na kuangalia kinachotaka kutendeka. Jamaa akashusha ule mkono wake wenye kisu hadi kwenye kidole chake cha mwisho cha mkono wake wa kushoto. Kisu kiliondoka na kidole cha mwisho huku jamaa mwenyewe akibaki kupiga kelele za maumivu na akatupa kile kisu chini. Damu zilianza kumvuja kwa wingi, kidole chake kikianguka chini baada ya kutenganishwa kwenye kiganja. Wow, very good. Mzee alizungumza huku akiwa anapiga makofi na kusogea alipokuwa amejikunyata jamaa kusikilizia maumivu ya kidole chake. Akatoa amri ya kuokotwa kisu chake kisha akamtaka yule mlinzi wake aokote kile kidole na kukihifadhi kwenye kitambaa maalum. Jamaa walioagizwa wakafanya kama walivyotakiwa kufanya kisha wakamkabidhi mkuu wao vitu vyote. Kwa makini sana siku nyingine, aliongea huku akiwa anaingia ndani ya gari yake na wengine wakaingia ndani ya magari yao. Msafara ukaanza safari huku akimwacha yule jamaa akiwa anaugulia maumivu. Wenzake wakaenda ili kumsaidia angalau kunyanyuka, lakini jamaa akagoma na kuwasukuma, kisha alinyuka mwenyewe na kwenda zake ndani ya godown. Swali, je, huyo mzee ni nani na kwa nini alikuwa akimhitaji Claudi na kwa nini Claudi alikuwa akihitajika na huyo mzee? Hayo nadhani ndio maswali ambayo utakuwa unajiuliza ndugu msikilizaji. Lakini bila shaka maswali yote unayojiuliza majibu yake yatapatikana ndani ya hii hadithi yetu pendwa inayoitwa More Than Love, iliyotungwa na kuandikwa na mtunzi nguli mwamba na mkali wa kila aina ya simulizi na si mwingine bali ni Amani Hussein Kigoye. Cha kufanya ni kuwa karibu na chaneli yetu pendwa ya YouTube iitwayo Simulizi Mix, na kama bado hujawa mwanafamilia wa chaneli yetu basi hujachelewa. Cha kufanya ni kwenda kwenye chaneli yetu ya YouTube na hakikisha kwamba una subscribe, kisha utakuwa ukipata habari na taarifa muhimu sana za simulizi zetu mpya kutoka kwa waandishi mbalimbali. Ebana, ndio ilikuwa ni asubuhi ya siku iliyofuata. Alionekana Claudi akiwa amelazwa kwenye chumba chenye uangalizi maalum, huku akiwemo daktari wa kike aliyekuwa akimhudumia na kumwangalia kwa ukaribu sana. Claudi alikuwa ndo anazinduka kutoka kwenye usingizi mzito na kubaki akimshangaa daktari wa kike aliyekuwa akihangaika kuchanganya baadhi ya dawa. Sorry, Claudi alizungumza huku akiwa amejawa na usingizi machoni mwake. Yule dada kwanza alishtuka na kumtizama Claudi kwa maana hakutarajia kama atazinduka muda ule. Wow! Aliishia kuzungumza hivyo kuashiria alikuwa amejawa na mshangao kweli kweli. Hapa ni wapi? Claudi aliuliza huku akiwa anashangaa ile mazingira. Tulia kwanza Claudi. Dokta alimtuliza huku akiwa anamimina maji kwenye glasi na kumpatia apate kushusha presha na hali ya joto la mwili. Taratibu Claudi alichukua ile glasi na kuanza kuyakata mafunda kadhaa, na alipotosheka kwa glasi pembeni na kubaki akimshangaa daktari. Unajisikiaje kwa sasa? Daktari alimuuliza. Wewe ni nani kwanza na kwa nini niko hapa? Sio muhimu sana kwa sasa, cha muhimu ni kujua tu hali yako hapa. Daktari alizungumza akiwa anatazama kiganja cha mkono wake wa kushoto. Claudi kwake ilikuwa ni kama ajabu kwa maana kujua ni wapi pale alipokuwepo. Lakini kabla hata hajahoji sana, mara mlango ukasukumwa na kuingia yule mzee. Alipoingia tu akatoa ishara ya kumtaka daktari atoke nje ili kusudi wabaki wawili tu, yani yeye na Claudi.
Dokta haraka kama alivyotakiwa akatoka nje na kumwacha mzee yule akiwa uso kwa uso na Claudi. Nina furaha sana kwa kuona ukiwa unaendelea vizuri. Yule mzee alizungumza akiwa anakaa kwenye kiti kilichokuwa pembeni ya kitanda. Kwa nini napenda kufuatilia sana maisha yangu wewe? Claudi alizungumza huku akionekana kuchukizwa na ujio yule mzee. Hakuna mzazi asiyependa kufuatilia maisha ya mwanae. Mzazi? Mzazi wa nani? Mzee hakujibu zaidi ya kumtizama Claudi aliyekuwa hataki hata kutizamana na yule mzee na macho yake yakiwa yako dirishani. Kisha mzee wa watu akatazama pembeni na kushusha pumzi ndefu kuashiria kwamba kazi bado ni nzito kwelikweli. Unahitaji nikufanyie nini kwenye maisha yako ili ujue kwamba nakuthamini na kukujali? Mzee aliuliza na macho akiwa hapo kwa Claudi. Claudi aligeuka kwa kasi na kujikuta akigonganisha macho na mzee yule. Unadhani cheo chako ndo kitakachonifanya mimi nikubali ya kwamba wewe ni baba yangu? Huo ndo ukweli, lakini Claudi, ukweli sio huo. Ukweli ni huu uliopo kwenye vyeti vyangu mimi. Claudi alizungumza kwa jazba huku akiwa bado amemkazia macho yule mzee. Hiyo ni forgery tu. Forgery? Mimi naitwa Claudi Boniface Chagawa na sio Claudi George Sungwa. Wewe ni Claudi George Sungwa na sio upuuzi mwingine. Mzee alijikuta akifoka huku akisimama kwa hasira kweli kweli. Unalazimisha undugu sio? Claudi aliuliza kwa dharau huku akitabasamu. Wewe sio baba yangu. Wewe ni mtu baki tu, na kama walivyokuwa watu baki wengine. Utamaliza gharama zako bure kunishawishi mimi kukubaliana na matakwa yako. Claudi, wewe ni damu yangu. Baba yangu alishaga kufa mimi na mama yangu pia. Na naweza sema kwamba wewe ndiye chanzo cha vifo vya wazazi wangu mimi. Mimi sikujui wewe na sikutambui kama mzazi wangu. Claudi alizungumza akiwa anachomoa chomoa zile drip alizokuwa amewekewa na kutaka kutoka nje. Lakini hata kabla hajafika mlangoni alijikuta akikutana na walinzi wa mzee George walioingia ndani na kumzuia Claudi. Utakaa maisha yako yote mpaka siku utakapokubaliana na mimi. Huku mzee George akitoka nje ya kile chumba. Baada ya mzee George kutoka kwenye kile chumba, daktari na yeye akaingia na kuwakuta wale jamaa wamemsimamia Claudi, huku drip ikiwa imeshachomolewa. Mnafanya nini sasa? Amechoma mwenyewe. Haya, nendeni nje, maana anatakiwa apumzike huyo. Huku akiwa na mraza Claudi kitandani na kumrudishia drip. Wale walinzi walitoka na kumwacha daktari akiwa pamoja na Claudi. Naomba unisaidie kitu kimoja. Claudi aliongea akiwa anamtizama daktari usoni. Daktari Guna. Unaitwa nani? Claudi aliuliza huku akiwa anakaa vizuri. Naitwa Irene. Okay, good Irene. Naomba unisikilize kwa makini sana. Hawa watu sio watu wazuri hata kidogo yani. Kisha akatulia. Irene akatazama kwenye kona moja ya ukuta na kumpa ishara Claudi ya kwamba kuna kamera imetegwa na wanaonekana kwa kila watakalokuwa wanalifanya. Isikupe shida hiyo. Sina maana hiyo, na maana ya kwamba tuwe tunazungumza huku tukiwa tunafanya mambo mengine, kwa maana kamera zao hazinazi sauti bali zinanasa matendo tu. Irene alizungumza huku akiwa anachukua kitabu na kukaa kwenye kiti huku akimfanya Claudi alale kitandani. Nahitaji kutoka hapa. Hapana, huwezi kutoka kwa sababu kuna ulinzi mkali sana. Tumia akili zako zote. Claudi alizungumza akiwa bado amelala vile vile, kiasi kwamba mtu akiwa anatazama hawezi kujua kama alikuwa anazungumza. Huku Irene akiwa anajifanya kusoma kitabu kwa kuziba hadi sura yake. Siwezi kusaidia kwa hilo, maana huyu mzee hanaga utani kabisa yani. Nalijua hilo na niko radhi kukulinda. Una utani eti eh? Umeshindwa kujilinda wewe mwenyewe ndo utanilinda mimi? Sikushindwa kujilinda, ila nahitaji kujua ukweli zaidi ya unaojua mimi. Ukweli gani sasa? Kwanza, kwa nini utoroke hapa na wakati ndo kwa baba yako? Nadhani utakapofanikisha kunitoa hapa ndipo utakapojua ukweli kuhusu mimi na huyu mzee. Claudi alizungumza maneno hayo na kumfanya Irene ashtuke na kumtizama kwa jicho la wiziwizi. Sio babangu huyo. Kivipi? Na wakati DNA inaonyesha kabisa kwamba ndio baba yako? Utakaponitoa hapa ndipo utakapojua ukweli. Nasikitika kwamba sitohitaji kujua ukweli na wala sitoweza kusaidia. Kisha akafunika kile kitabu chake. Ile anamaliza kufunika kile kitabu, mara mlango ulisukuma na akaingia mlinzi mmoja. Dokta, unahitajika na mkuu. Kisha akatoka na Irene akanyanyuka kisha kumtizama Claudi na kutoka nje. Shit! Claudi alibaki akitukana huku asiamini kama ameshindwa kumshawishi Irene ili kusudi amtoe mahala pale. Baada ya robo saa kupita ndipo Irene akarejea ndani ya kile chumba kwa akiwa anakusanya vitu vyake aondoke.
Sorry, tutaonana kesho asubuhi. Kisha akatoka nje na kumwacha Claudi akiwa haamini kabisa yani. Claudi akatupia macho dirishani na kumuona Irene akiwa anaingia ndani ya gari ndogo aina ya Toyota IST. Claudi alitizama kwa muda kila kona ule mjengo na kukutana na walinzi wenye silaha mkononi mwao. Njia salama ya kutoka hapa ni mpaka kukubaliana na mimi, ilisikika sauti ya mzee George. Claudi alishtuka kidogo kwa maana alikuwa yuko busy akisoma mazingira jinsi yalivyo. Aligeuka na kutazamana na mzee George huku bado akiwa na hasira naye. Nahitaji kutoka hapa haraka iwezekanavyo. Haitochukua hata sekunde moja ya kuwa nje ya jengo, lakini pindi utakapokubali ninachokitaka mimi. Labda nikuulize swali moja mzee. Huku akiwa anakaa vizuri pale kitandani. Unadhani nitakapokubali ofa yako kipi kitakachobadilika? Najua unafahamu ni kipi ambacho ninachokitaka kutoka kwako, aliongea mzee yule. Kwa hilo, yani niko radhi nikae humu hata miaka 100, lakini siko tayari kufanya unachokitaka wewe. Kisha akajilaza kitandani. Mzee George hakutaka hata kubishana naye, akaamua kutoka nje huku akiwa ana mawazo kichwani mwake. Siku ya pili asubuhi kama kawaida ya Irene alifika kwenye ule mjengo uliokuwa mafichoni na kuanza kumhudumia Claudi. Una muda gani huyu mzee? Claudi alianzisha maongezi akiwa anapimwa pressure. Nina miaka 5 sasa tangu nianze kufanya naye kazi. Good. Unahitaji kujua ukweli? Irene akabaki kumtazama Claudi usoni na kushindwa kuzungumza kwa maana alihisi ni swali lenye mtego kwake. Irene akatoa kisindano kimoja na kumuonesha Claudi. Claudi alitazama ile bomba la sindano kisha akatazama na dawa iliyokuwa inaendelea kuchomwa. Mwishowe akabaki akitabasamu na kumtazama Irene usoni. Irene aliandaa ile dawa kisha akakamata mkono wa Claudi na kumchoma. Kisha akamtaka alale ili kusudi dawa ipate kufanya kazi. Baada ya kumaliza kumhudumia, Irene alikusanya mambo yake yote na kutoka nje. Anahitaji uangalizi wa karibu, lakini nadhani mpaka kufikia kesho atakuwa yuko sawa na atarejea kwenye hali yake ya kawaida. Irene alitoa maagizo kwa mlinzi mkuu kwa maana mzee George hakuwepo siku hiyo. Sawa dokta. Jamaa aliitikia huku akiwa anamsaidia Irene kuweka begi lake kwenye gari. Irene aliingia ndani ya gari lake na kutulia kidogo na kuonekana kama mtu mwenye mawazo sana. Alijishika kichwa chake kisha akakamata simu yake na kuizima, na baada ya kuizima mwanamke akatekenya gari lake na kuondoka zake eneo lile. Lakini cha kushangaza, alipofika mbele akaacha barabara kuu kisha akaingiza gari yake porini. Bana, huyu bibie kamtorosha nini jamaa? Kwa nini aache barabara kuu na kuingia porini? Alafu mara baada ya kushika ile bomba la sindano alionekana yule kijana akitabasamu. Je, alikuwa amegundua nini kutoka kwa Irene? Basi majibu tutayapata ndani ya sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la More Than Love. Bado tuna mambo mengi ya kuyajua. Huyu mzee ni nani na kwa nini anamwandama Claudi akidai kwamba ni mwanae, ili hali Claudi anakataa kwamba yeye sio baba yake na akidai kwamba baba yake alishakufa? Mambo yaliendaje? Basi pengine Irene atakapofanikiwa kumtoa Claudi katika jumba hili, au kama amefanikiwa, basi ndipo hapo Claudi atakapotuhadithia ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka mambo haya yaendelee kutokea. Mimi director Owen, mtunzi ni Hussein Amani Kigoye. Imeandaliwa na kuleta kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kama unasikiliza simulizi sehemu hii kupitia YouTube channel Simulizi Mix, basi ingia ndani ya SmixApp utaipata mwendelezo wake mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ya pili. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu More Than Love, zaidi ya upendo. Katika sehemu ya kwanza tulishia asubuhi ambapo Irene alikuwa amerudi katika chumba cha Claudi aliyekuwa ameomba jana kwamba aweze kumtorosha katika chumba kile, na alionekana kumchoma sindano ambayo mara Claudi baada ya kuiona alionekana kuifahamu, alishia kutabasamu tu na akakubali kuchoma sindano ile. Baadaye yule binti alionekana akitoka nje na kuingia katika gari yake na kuondoka, na baadaye alionekana akiacha barabara kuu na kuingia njia iliyokuwa inaelekea porini. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya pili nitakujuza. Mtunzi ni Amani Hussein Kigoe, director wendo msimuliaji wako, na simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Ipate kwa haraka ndani ya SmixApp, application inayopatikana Google Play Store. Ukiingia huko search SmixApp, ukiwa ndani ya application hiyo utaweza kuipata simulizi na nyingine nyingi nzuri mpya kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia usahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usahau kulike na kushare pia ili kuendelea kuwafikishia ndugu jamaa na marafiki burudani na elimu kupitia simulizi nzuri zinazoandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja ndani ya sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Masaa yalikatika na hatimaye ilipofika jioni majira ya saa 2 usiku, hali ya crowd ilibadilika na kuanza kuwa mbaya. Watu walianza kuchanganyikiwa kwa maana walishaambiwa jamaa anaendelea vizuri, sasa inakuwaje abadilike ghafla na mzee George hakuwepo? Akija watamueleza nini? Mlinzi mkuu ilibidi amvutie mzee George waya na kumweleza hali halisi. Mzee George alipozipata habari zile akaamua kumpigia simu Irene, lakini kwa bahati mbaya Irene hakuwa akipatikana. Umeona bana? Mzee George akazidi kuchanganyikiwa kwa maana daktari aliyekuwa akimwamini yeye alikuwa ni Irene pekee. Ikabidi awaagize jamaa wampakize Claude kwenye gari likusudi wampeleke mjini kwenye hospitali za maana wapate kumtibia huyo mtu. Mzee George alikuwa hayuko tayari kumpoteza kijana Claude kwa sababu alikuwa na uwezo wa hali ya juu sana. Kwanza alikuwa ni daktari wa binadamu na alikuwa ana mambo makubwa ambayo alikuwa anataka kuyazindua ili kuisaidia dunia. Sasa mzee George kwa tamaa zake akawa anamtaka Claude awe chini yake na afanye kazi kwa mamlaka yake, kisa tu eti yeye ni rais wa nchi. Haraka haraka wale walinzi wakaanza maandalizi ya kutaka kumsafirisha Claude ili ampeleke mjini akatibiwe. Walimtoa mkuku mkuku hadi nje kwenye gari na kumpakia. Sawa. Kosa walilolifanya, walienda wawili tu na hawakukumbuka hata kubeba silaha. Gari ikaanza safari taratibu ikitoka ndani ya mjengo huku Claude akionekana kutulia kwenye kiti mara alipokuwa amelazwa. Bwana we, walipofika mitaa ya porini ambako ndipo ilionekana gari ya Dr. Irene kukatisha, kizaazaa kikaanza ndani ya gari. Claude aliamsha dude kwa kuanza kutembeza kichapo kwa wale walinzi wawili, mmoja akiwa ni dereva na mwingine akiwa ni kama mtu wa kumsaidia mgonjwa. Walipigika ndani ya gari hadi gari ikaacha njia na kwenda kuvagaa mti uliokuwa pembezoni mwa barabara. Dereva pale pale alipoteza maisha kwa sababu ule mti ulimfanya abanwe kifua na usukani wa gari hadi akatapika damu. Kivumbi kikawa kwa huyu jamaa aliyekuwa amekaa na Claude nyuma. Mkongonto ulitembezwa na kila mmoja alikuwa anataka kutoka nje ya lile gari kwa maana lilikuwa limeanza kuvujisha mafuta na baadhi ya chizi zilikuwa zinaanza kuonekana kwa upande wa betri. Sasa kila mmoja alikuwa anataka kuokoa maisha yake, na si mnakumbuka yale yaliyotokea Morogoro? Watu waliungua na kuwa kama mishikaki kwa sababu ya mafuta baada ya watu kuvamia lori lililokuwa limepata ajali. Mjuba mmoja si akataka kuondoka na betri bana. Bwana we, bwana we. Kilichotokea ilikuwa ni maafa makubwa kweli kweli. Mungu aziweke mara pema peponi roho za marehemu. Amen. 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 Basi sasa vita ikawa ni kati ya Claude na yule mlinzi. Nani atawahi kutoka ndani ya gari? Mlinzi alikuwa hataki kutoka peke yake bila Claude, na Claude alikuwa hataki kutoka na yule mlinzi. Unaona bana? Basi kivumbi kikawa hapo, mkono ukawa unatembea, kila mmoja akitaka kutimiza lengo lake. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, wote wawili walifanikiwa kutoka kwenye gari lile. Sawa. Badala wafanye masuala ya kuondoka, wakawa wanaendelea kudundana tu. Claude hataki kuondoka na yule mlinzi, na mlinzi naye anataka kuondoka na Claude. Umeona bana? Wakiwa bado wanaendelea kuzinyuka, mara yule mlinzi akajikuta akipigwa na gogo kichwani hadi akapoteza fahamu. Claude hakuamini baada ya kumuona Irene amemsaidia. Hawakutaka kuleta maongezi mengi, wakachukua na hadi mara ambapo Irene alikuwa ameficha gari yake. Wakaingia ndani ya gari ya Irene na kuondoka zao. Hata kabla hawajafika mbali, ile gari iliyopata ajali likalipuka kwa kishindo kikubwa kweli kweli. Safari iliendelea, hakuna hata mmoja aliyejali licha ya kwamba moto mkubwa uliibuka ndani ya msitu ule. Baada ya masaa mawili kupita, ulionekana msafara wa mzee George ukifika eneo la tukio. Kwanza alipoiona ile gari yake ndo inamalizika kuteketea moto, hakuamini, ilimbidi abaki akishangaa na kuamrisha watu wake waingie msituni kumtafuta Claude. Wakati wanahaa kumtafuta Claude, mara akawa amempata yule mlinzi aliyekuwa akimsafirisha Claude. Walimkuta akiwa yuko hoi hajitambui baada ya kupigwa na lile gongo na Irene. Walimfanyia huduma ya kwanza na kumpeleka mbele ya mzee George ili apate kueleza kilichotokea nini. Jamaa alikuwa akitemeka kwa maana alijua kitakachomkuta baada ya Claude kutoroka. Yaani kichwani mwake akawa anawaza na kuomba bora ye angelikuwa ni yule aliyekufa pale pale baada ya ajali kutokea. Silaha yako iko wapi? Mzee George aliuliza huku akiwa anamtizama jamaa aliyekuwa ameshika kichwa kusikilizia maumivu.
Jamaa kujibu kwa maana alijua fika silaha alisahau na hakuwa nayo. Sasa kutokuwa na silaha nalo lilikuwa ni kosa kubwa kweli kweli. Niliwaeleza kwamba huyu mtu hatakiwi kutoroka, na kama akitaka kutoroka basi mpigeni hata risasi ya mguu ashindwe kukimbia. Huku akiwa anamsogelea yule mlinzi wake. Sawa, hata silaha hukuwa nayo, si ndio? Unadhani kwamba mngemzuia vipi? Jamaa hakuwa na jibu zaidi ya kutulia kusubiria hukumu tu. Mtoeni mbele ya macho yangu. Aliwaamrisha wale walinzi wake wengine wamuondoe mbele ya macho yake. Usiku wa saa 8 ulionekana msafara wa George ukiingia ndani ya godown lake. Walisimamisha gari zao na kushuka huku wakiwa wamemfunga mikono na miguu yule mlinzi aliyekuwa ameshindwa kumzuia Claude. Wakaenda naye hadi kwenye mashine moja ya kusagia miti kwa ajili ya kutengeneza karatasi na kumsimamisha. Huwaga napenda sana umakini kwenye kazi zangu, Mzee George alizungumza akiwa anamtizama yule mlinzi kwa dharau. Mkuu, naomba unisamehe na kuahidi kwamba nitamtafuta popote alipo na nitamleta mbele yako. Jamaa alianza kujitetea baada ya kuona anafunguliwa kamba za miguu na mikono. Umechelewa. Huwaga sitoi nafasi mara mbili. Hata Mungu nadhani uko hivyo. Ukishapewa nafasi ya kuishi waga upewi tena ukishakufa. Sasa mimi napita mule mule alikotupitisha Mungu wetu. Kisha akatoa ishara mtambo uwashwe. Mkuu, nisamehe mkuu. Jamaa alianza kupiga kelele kwa akiwa analia, lakini haikusaidia. Ndo kwanza walimbeba wangu wangu hadi karibu na ile mashine ya kusagia miti. Jamaa wakataka kumtanguliza kichwa, lakini mzee akagoma na kuambia kwamba waanze kumtanguliza miguu ili kusudi ayasikilizie maumivu yanavyokuwa. Maana wakisema mtangulizie kichwa hatohisi maumivu sana, kwa sababu atawahi sana kufa. Jamaa na wao hawakutaka kuleta ubishi tena, wakiongozwa na yule jamaa aliyejikata kidole siku mbili nyuma. Wakamgeuza na kuanza kumuingiza miguu yake taratibu, na jamaa akawa anatetemeka vibaya sana huku asiamini kama kweli anaenda kufa. Wakamziba mdomo wake kwa kumlisha vitambaa, kisha taratibu kabisa wakaanza kumuingiza kwenye ile mashine. Hawakujali hata kidogo jinsi mwenzao alivyogugumia kwa maumivu na kuhangaika kwa kujitikisa tikisa mwili wake. Damu ziliruka huku na huko, lakini jamaa akawa anaendelea tu kumsaga mwenzao mpaka alipofikia usawa kichwani. Wakamsukumia ndani ya mashine, jamaa akasagwa mwili mzima huku damu zikitapakaa kila kona ile mashine na kwa wale waliokuwa wanamsukumiza mwenzao. Walipomaliza wakaenda upande wa pili, kisha wakachukua zile nyama nyama na kuziminia kwenye kitololi na kuanza kukivuta kwenda nyuma ya godown. Walipofika tu walikutana na banda kubwa la mbwa walioshiba hatari yani. Walikuwa mbwa kama wanne hivi weusi wenye sura mbaya za kutisha, wenyewe wanaoita bulldog. Wakasogeza kile kitololi na kuanza kumiminia kwenye baadhi ya vyombo vilivyokuwa kwa ndani. Kwanza hata hao waliokuwa wanaweka kile chakula walikuwa wanawaogopa eti, na hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kuingia ndani ya hilo banda. Na ukithubutu kuingia hata iwe kwa bahati mbaya, basi ujue kwamba hutatoka mzima. Jamaa walikuwa wakiwawekea kile kitoweo kwa kutumia sehemu maalum wasije wakashambuliwa hata na wao. Walipomaliza wakaondoka zao na kuacha wale mbwa wakifakamia msosi mtamu kweli kweli. Huyo ndio mzee George bana, ambaye ndio rais wa nchi. Unaambiwa akiwa nje mbele ya raia huwezi amini kama huyu mzee kama ni mafia kiasi hiki. Na hata hayo mambo yake huwaga anayafanya kwa siri kubwa sana. Hakuna aliyekuwa anajua zaidi ya walinzi wake watiifu. Na wapinzani wengi walikuwa wakiripotiwa kupotea kila kukicha. Na yote hiyo ilikuwa ni kazi yake huyu bwana mkubwa. Haoni shida yeye kukusaga na kuwapa mbwa wake wafanye kitoweo. Halafu nasema eti kuna watu makatili wewe. Sijui ana roho mbaya. Halafu ukiulizwa wamekufanya nini, eti unajibu kwamba wameninyima chakula. Hivi utakuwa sio mzima wewe. Utakuwa sio mzima kabisa. Hebu ona watu wenye roho mbaya bwana. Ndio kama hawa kina mzee George, wanaoamrisha watu wao jikate vidole na wengine kusagwa na kuwa uji wa nyama na kupewa mbwa. Hao ndio na roho mbaya bwana. Na si wana kunyima chakula. Chakula tu. Una utani kweli wewe yani. Basi bwana, asubuhi ya siku iliyofuata ilionekana Irene na Claude wakiwa mafichoni kwenye mjengo mkubwa wa gharama kweli kweli. Hii nyumba ya nani? Irene aliuliza huku akiwa anashangaa ile nyumba. Ya kwangu, Claude alijibu huku akiwa anajiandaa kwa kuvaa viatu. Tunaenda wapi sasa? Irene ilimbidi aulize baada ya kumwona Claude akijiandaa. Hatutakiwi kukaa hapa kwa muda mrefu, Claude aliongea akiwa anamtaka Irene anyanyuke na kuondoka zao. Walitoka nje ya nyumba na kukutana na gari moja nyekundu aina ya Lamborghini ikiwa imetulia. Waliingia ndani ya gari na kuondoka zao kwa Irene akiwa anashangaa na kumtazama Claude bila hata kummaliza. Usiogope kwa maana ukiwa na mimi huwezi kuuawa wala kuteswa. Kwa Kwa nini? Irene aliuliza kwa anamtazama Claudi. Kwa sababu mimi ni Lulu kwa rais, ambaye wewe unajua ya kwamba mimi ni baba yangu. Unajua unanichanganya sana. Usijali, soon utajua tu ukweli. Ndio unaotaka huo ukweli. Ile Irene anamaliza kusemayo maneno, gari ilifunga breki kwa kasi kisha ikakatwa kona moja kubwa hadi Irene akabaki kushangaa. Ikaenda kusimamishwa kichakani na Claudi akashuka kisha akaenda kukaa mbele ya gari. Irene naye akashuka na kwenda kusimama mbele ya gari huku akiwa amempa mgongo Claudi. Ni hadithi ndefu sana. Claudi alizungumza huku akiwa anaonekana kunyong'onyea na kutazama chini. Mimi nadhani ndio muda mwafaka wa kuijua na kuisikiliza. Irene alizungumza akiwa amemgeukia Claudi. Claudi alinyanyua sura yake kisha kumtazama Irene na kuanza kumsimulia hiyo hadithi ambayo ina ukweli juu ya uhalali wa mzee George kutokuwa baba yake na ukweli ya kwamba baba yake na Claudi ni marehemu, yani mzee Boniface Frenki Chagawa. Miaka kadhaa iliyopita, ndani ya viunga vya chuo kikuu cha Dodoma ama UDOM kama wengi wanavyopenda kuita, ilikuwa kwenye college ya Humanity, kwenye kiwanja cha kuchezea basketball, ilionekana wanafunzi wengi waliokuwa wakicheza huo mchezo. Siku hiyo kulikuwa kuna mechi ya madarasa waliokuwa wanasomea masuala ya uchoraji na kudesign mabango na baadhi ya wengine waliokuwa wakisomea masuala ya uigizaji na uandaji wa filamu. Mechi yenyewe ilikuwa ni aina yake kwa maana walikuwa wakicheza timu ya wavulana dhidi ya timu ya wasichana. Mpambano ulinoga bwana, asikwambie mtu, kwa maana uliweza kukusanya mashabiki wengi ambao hata wale waliokuwa hawasomi hizo kozi. Yaani walikuwa wakifika pale walikuwa haulizi, kwa sababu kama ulikuwa mvulana mwenyewe utajikuta ukishabikia wavulana wenzako, na kama wewe ni msichana basi utajikuta ukishabikia wasichana wenzako. Ni wavulana wachache waliokuwa wakishabikia wasichana, hata wasichana pia walikuwa ni wachache waliokuwa wakishabikia wavulana. Si unajua tena bwana, binadamu waga hatuwezi wote tukawa kwenye mtazamo mmoja. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa hao watu. Uwanja ulikuwa ni moto bwana, asikwambie mtu, na kila dakika zilivyokuwa zinazidi kuyoyoma ndivyo hivyo mashabiki walivyokuwa wanajazana na kuzidi kupiga kelele na kuupa msisimko wa aina yake ule mchezo. Mpambano huo bwana ulikuwa umeandaliwa na watu wawili ambao inasadikiwa walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu. Yaani tangu wanaanza chuo wao walikuwa washaanzisha mahusiano yao, na mpaka wanafika mwaka wa mwisho kumaliza chuo wao bado walikuwa wakipendana tu. Tena unaambiwa ndio kwanza mapenzi yao yalikuwa kama yameanza jana vile, yani jana tu. Umeona bana, watu wanapendanaga eti. Sasa hao wapendanao wakaamua kuanzisha bonanza, waliliita Couples Bonanza Basket, ama wenyewe walikuwa wanaita kwa kifupi kwamba CBB. Na kwa kuonesha walikuwa wako serious na jambo lao, waliandaa mpaka fulana zao zilizokuwa na nembo yao. Masharti yake sasa, ili ushiriki unatakiwa uwe na mpenzi ama rafiki wa jinsia tofauti. Ukiwa naye basi huyo mpenzi wako atakuwa timu tofauti na wewe. Na hairuhusi mtu yoyote kucheza hiyo mechi kama hana mpenzi kwenye hiyo mechi. Unaona bana. Sasa watu wakawa wanapata kuonesha umwamba mbele ya wapenzi wao. Sasa usiombe ndio umepata bahati kukabana na mpenzi wako. Sasa sijui utamkabaje sasa. Au ndio utaacha kwa wafunge? Na ukiacha mkifungwa utakuwa umewaangusha wenzako wote sasa. Kwa maana huko nje kulikuwa kuna zawadi kabambe zimeandaliwa kwa washindi. Unaona bana. Game iliendelea bwana, na wavulana wengi walikuwa wakimshabikia kijana aliyekuwa anaitwa Boniface, ama wengine walikuwa wakimuita Chagawa. Huyo ndiye aliyekuwa muasisi wa hilo bonanza akiwa na mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Doris, ama wenzake walikuwa wakimuita Miss Dory. Huyo Doris alikuwa sio wa kitoto eti, alikuwa ni binti mrembo na mzuri wa kuvutia. Unaambiwa mpaka baadhi ya wakufunzi walikuwa wakipishana kila dakika kupata tu angalau ukurasa wa kuweka saini zao. Jamani, si ushajua hapo nikisema hivyo? Ama nawe bado wa mtu wa kule Kibaigwa ndani ndani hujui misemo ya wajanja? Najua ushajua. Sema tu unataka tumwage mchele kwenye kuku wengi. Mtanange uliendelea bwana, na uwezi amini wasichana walikuwa wakiongozwa na nahodha wao Doris, walikuwa wako mbele kwa vikapu 55, huku wavulana wakiongozwa na nahodha wao jina Boniface wakiwa nyuma kwa vikapu 42. Balaa juu ya balaa unaambiwa hapo kiwanjani. Ikafika tu hadi baadhi ya wapendanao walikosana kabisa na kurushiana maneno hovyo hovyo.
Unaambiwa siku hiyo wale waliokuwa na mioyo midogo walijikuta wakiweka siri zao hadharani, kwa maana walifikia kukosana na kurushiana maneno ya kashfa kweli kweli. Huko nje mashabiki wao ilikuwa ni burudani tu, lakini huku uwanjani sasa ikawa ni kazi kwa manahodha wao, kwa sababu walikuwa wana kazi ya kuwatuliza wachezaji wao isije ikawa chanzo cha kuvunja mahusiano badala ya kudumisha mahusiano. Kaka, tulia basi, huu ni mchezo tu. Alisikika Boniface akimtuliza rafiki yake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Gray. Ah, amezidi sasa, eh? Kujitapa gani huko bwana? Gray aliongea huku akiwa ameshikilia mpira baada ya kupigwa nao na mpenzi wake aliyekuwa anaitwa Sofia. Achana naye, si tufanye yetu bwana. Ah, mimi nitamzibua sasa hivi, nadhani ananifahamu vizuri kabisa huyu. We, jaribu uone. Sofia alidakia huku akiwa amejishika kiuno. Si unaona? Gray aliongea huku akitupa mpira na kutaka kumfuata Sofia, lakini pale pale akawaiwa na wenzake kumtuliza. Sofia, Sofia, hebu tulia kwanza bwana. Alisikika Doris akiwa anamtuliza mwenzake. Tuendelee na mchezo, hawa wakapumzike pale nje. Boniface alizungumza akiwa anadundisha mpira chini. Huko nje mkitaka hata mchinjane sawa tu, si hatuhusika. Doris aliongea akiwa anamsogelea Boniface aliyekuwa anaendelea kudundisha mpira. Sasa nini na wewe? Mpira bado hujaanza unakuja tu kukaba. Boniface aliongea huku akiwa anamsukuma Dori. Kwa hiyo na wewe unataka ugomvi au? Dori alimuuliza Boniface huku akiwa na tabasamu. Ha, mimi sinaga utani aise, nitakugaragaza mpaka ujute kunifahamu. Huku akiwa anaendelea kudundisha mpira. Thubutu, yani ukitaka kuacha chuo, hebu jaribu uone. Dori aliongea huku akiwa anamsogelea Boniface na kumsukuma sukuma. Hebu nitore kesi mimi hapa. Boniface alizungumza akiwa anamrushia mpira Patrick ili waanzishe. Mechi iliendelea, lakini cha ajabu huko nje waliokuwa wanagombana uwanjani wakawa kimya. Walibaki wakitazamana huku wakishindwa hata kusemeshana, kwa maana walikuwa wakitukanana tu uwanjani kiasi kwamba wakawa wanadhalilishana. Mechi iliendelea hadi mwisho wa siku, mchezo ukaisha na wasichana wakaibuka na ushindi wa vikapu 98-90. Baada ya mchezo kuisha, kila mtu akaenda na wake, na hiyo ni baada ya wasichana kuchukua zawadi zao. Sasa kasheshe ikawa kwa Sofia na Gray, wakawa kila mmoja yuko kivyake wakirejea hostel. Leo hawa watu sijui kama watakaa pamoja hawa. Doris aliongea akiwa anakunywa soda ya chupa iliyokuwa kama zawadi baada ya ushindi. Gray ninavyomjua hatalala hostel leo kama litaendelea hivyo mpaka jioni. Boniface aliongea akiwa anachukua ile chupa ya soda mkononi mwa Doris na kuanza kunywa na yeye. Unampaje soda we Dori? Alisikika Maggie akimuuliza shoga yake baada ya kumwona Boniface akinywa soda ya Dori. Wewe unadhani Dori ni mchoyo kama wewe? Patrick naye akadakia huku akimsukuma mpenzi wake huku akiwa kama amechukia fulani hivi. Ah, hii ni fair play Maggie. Doris alijibu huku akiwa anachukua ile soda na kunywa kisha akampa tena Boniface. Fair play? Na umwa labda. Maggie aliongea akiwa anacheka huku akimkata jicho Patrick. Na wewe sio imalize sawa? Doris aliongea akiwa anampora Boniface soda. Si fair play vipi? Mbona mpora? Maggie alimuuliza Doris. Ah, yamenishinda bwana. Doris alijibu kwa kwenda kumrukia Gray mgongoni na kuanza kumninginia mgongoni mwa Gray. Vipi? Boniface alimsogelea Sofia. Fresh, Sofia alijibu kwa kionekana ana raha kabisa. Mbona unywi soda? Ah, sijisikii kunywa. Kwa nini? Na wakati watu mmeshinda bwana. Hivi alichokifanya mwenzako unaona kwamba ni cha maana? Huko Sofia akisimama na kumtizama Boniface. Ah, lakini sio ni mchezo tu ule bwana. Na umeshaisha kila kitu, inabidi tukiache kule kule uwanjani. Boniface alizungumza huku akiwa anachukua ile chupa ya soda ya Sofia na kuanza kuifungua. Nibebe mpaka room kwetu. Alisikika Doris akimuongelesha Gray huku bado akiwa yuko mgongoni mwake. Ah, chumbani kwenu? Floor ya 4 kule? Gray aliuliza kwa mshangao huku akiwa amesimama. Mbona karibu jamani? Utakuwa una akili wewe. Huku akimtoa mgongoni mwake. Kwa hiyo ndo umenichomolea? Doris alimuuliza Gray. Hebu niache huko. Huku akimpora soda Doris. Kumbe ulikuwa unavizia soda yangu? Doris aliongea huku akiwa anacheka na Gray akiwa anakimbia na ile soda ya Doris mara alipokuwepo Patrick na Maggie. Hebu kuweni kama watu wazima basi. Au mnadhani kuwa watu wazima mpaka mje mpigiwe kengele? Haya jamani, kuanzia leo nyinyi watu wazima. Eti. Boniface alizungumza huku akiwa anakunywa soda ya Sofia. Ah, mimi nimechoka kwa kweli yani. Ah, usiseme hivyo bwana. Si unajua kwamba yule jamaa akichukiaga anavyokuaga. Halafu tambua kwamba tuna kazi ya kikundi na ndio tunayemtegemea ikamilishe. Sasa ukimchanganya leo usiku tutaishia kutazamana tu. Boniface aliongea kwa akiwa anampa soda yake Sofia. Kwa hiyo ndo unamwambia msamaha au? Ah, mbona mkali mama? Hebu kwanza kata funda la soda kwanza. Huku Boniface akiwa na tabasamu.
Hebu acha basi uchona wewe. Patrick alianza kumbembeleza Mage. Ah, wewe si ulikuwa unanikaba sana wewe nilipokuwa nashika mpira wewe. Ah, sasa unataka nikuachie kirahisi rahisi jamani? Kwa hiyo unataka soda? Sasa kumbe Gray, ona mwenzako analia soda hapa. Mage alimuonesha Gray aliyekuwa anakunywa soda ya Doris. Achana na huyo mshamba. Yaani unakaa kutukana mpaka sasa hivi unashindwa kuzungumza? Patrick aliongea akiwa anamkumbatia Mage. Lakini kwa kweli nyie kila siku hamwishi kugombana yani. Mage akadakia maneno ya Patrick. More than love. Yaani mimi na Sofia ni zaidi ya upendo yani. Gray alianza kujigamba. Haya, wewe jidanganye tu. Ipo siku atakuja kukamatwa na wanaojua kubembeleza, utajuta na kwambia. Mage aliongea huku akiwa anampa soda Patrick. Watu waliendelea kuzungumza ya kwao huku wakiwa wanaelekea hostel ili kusudi wapate kuoga na kufanya mambo yao mengine. Na kwa kuwa ilikuwa ni mwisho wa wiki, basi wapate angalau kwenda town kung'arisha macho yao. Baada ya masaa mawili kila mmoja alikuwa ameshaoga na walikuwa wako nyumbani mwao. Gray alikuwa anatoka kuoga huku akiwa anajifuta maji mwilini mwake kwa taulo lake. Aliingia chumbani kwao wanapokaa wanne, yani yeye, Boniface, Patrick na Hassan. We boya, nasikia leo mmetoa mpya tena na Sofia huko. Hassan aliuliza huku akiwa anabonyeza switch ya umeme apate kuchemsha maji kwa birika la umeme kwa ajili ya kuandaa chai. Waambie washakufikishia habari. Gray aliongea huku akiwa anatupia taulo kitandani kwa Boniface. Ndio ustaarabu wa wapi huu? Boniface alimuuliza Gray huku akilitoa taulo lake na kulitupa chini. We jamaa, mbona roho mbaya kaka? Gray aliuliza huku akiokota taulo lake. Usivunge kaka. Umeulizwa huko na Hassan kwamba kilichotokea uwanjani. Patrick alidakia baada ya kuona kama Gray anapotezea vile. Kwani nani alimwambia kwamba sije uwanjani? Gray aliuliza huku akipanda kitandani kwake. Ah, nimeuliza tu. Hassan aliongea akicheka na kumpiga Gray begani. Waliendelea kutaniana mure chumbani huko Boniface akiwa anaonekana yuko busy na simu yake. Oya, leo zamu kutupakia blueberry kwenye mikate. Hassan aliuliza. Usifanye umesahau mzee. Si umtaje tu bwana ni Boniface. Gray aliongea akiwa anamchungulia Boniface aliyekuwa kitanda cha chini akichati na mtu. We babu we. Patrick alimshtua Boniface. Vipi babu? Boniface aliuliza huku akitoka kitandani. Tuendelee mikate bana. Wanaume tunywe chai hapa. Gray alidakia. Acha kauli zako za kijinga boya wewe. Boniface alimtuliza Gray huku akifungua kabati la vyakula na kutoa mikate. Limesha panic. Hassan aliongea kwa kikaa kwenye kiti. Likipanic linapendeza hilo. Patrick na yeye alizungumza huku akiwa anakaa vizuri kitandani. Ilibwege sana yani. Eti linakaa kubishana na msichana mbele za watu. Boniface aliongea huku akiwa anaweka mikate mezani na kurudia vikombe. Ah, inaelekea leo nimekosa mengi. Hassan aliongea huku akicheka kwa maana yeye hakufanikiwa kwenda uwanjani. Ah, ungekujaje na Fatma anaumwa? Gray alidakia. Ah, hata hivyo na kazi unayotaka kuikusanya leo mchana ungeifanya saa ngapi? Patrick aliuliza akiwa anavuta kikombe kimoja lakini akapigwa mkono na Boniface. Acha kelele wewe. Boniface aliongea huku akimtuliza Patrick. Oya, simu yako inaita huko. Patrick aliongea akiwa anachukua simu ya Boniface na kumkabidhi. Doris huyo? Aliuliza Hassan. Sasa kumbe nani? Patrick alidakia kwa kitabasamu. Gray aliguna huku akiwa anamalizia kuvaa pensi yake. Wewe bwana, hebu njoo umalize kuandaa basi, alafu uendelee kuzungumza na Doris wako huko. Gray alizungumza huku akiwa anashuka kutoka kitandani kwake. Oya, ongezeni mikate basi. Boniface aliongea akiwa anakata simu yake. Una njaa sana au? Gray aliuliza. Wanakuja vya vijeshi hapa, wako chini hapo. Boniface aliongea huku akiwa anakaa juu ya meza. Haraka haraka Hassan akaenda kuchungulia dirishani ili ahakikishe. Ah, mbona siwaoni? Hawatakuwa washaingia. Boniface alijibu akiwa anaendelea kupaka blue band kwenye mikate. Leo mzigo wako huo. Wewe si ndio mwenye zamu? Hassan alimtupia mzigo Boniface. Du, ina maana kila kitu ni mimi? Ndio. Wenzake wote wakajikuta wakijibu kwa pamoja. Mara mlango ukagongwa kwanza na wote wanne wakatazamana kisha kumsukumia Gray akafungua mlango. Gray hakutaka kuleta ubishi, alinyoka na kwenda kufungua mlango. Ile anafungua tu uso kwa uso na kukutana na Sofia. Kwanza kila mmoja akaganda na kumtazama mwenzake kisha wengine wakapita wakiwaacha watu na mpenzi wake wakishangana. Vipi? Ilibidi tu Sofia alianzishe. Fresh. Gray alimjibu Sofia kwa kifunga mlango. I'm sorry. Sofia alijiwahi. I'm sorry tu. Gray na yeye ikabidi ajishushe kisha akamkumbatia. Hivi imeweka na vikombe vyetu? Doris aliuliza huku akiwa anafungua kabati la Boniface kwa sababu anajua wapi vyakula na vyombo vinapokaga. Sofia, hebu lete mandazi tunywe chai bwana. Tuanze weekend mapema.
Mage aliongea akiwa anachukua kikombe cha Patrick. We naye mwenzako anatengeneza ndoa huko msimu wa baridi huu. Doris alidakia kwa anajitupa kitandani kwa Boniface. Unajitupia tu? Boniface alimuuliza Doris. Wewe unataka nifanyaje? Mtakuja kukutana siku na sindano ziwatoboe makalio yenu huko. Sindano hizo vepe? Doris alidakia huku akiweka kikombe mezani apate kumiminiwa chai. Walikuja wasichana watatu, alikosekana msichana mmoja ambaye ndiye Fatuma aliyekuwa anaumwa. Walikaa mkao wa kunywa chai na kuanza kushambulia mikate na mandazi kwa pamoja. Yaani mnajua kufakamia tu, hata mgonjwa mumkumbuki yani. Doris aliongea akiwa anakaa kitandani baada ya kushiba. Ulivyo mnafiki sasa. Yaani umeshiba ndo unamkumbuka mgonjwa. Sofia alidakia. Habari za mgonjwa nazijua Hasani bwana mipango. Gray aliongea akiwa anamtizama Hasani. Oya, hebu acheni ujinga basi. Tuongelee kuhusu kazi hapa. Hassan aliamua kuhamisha kwenye mazungumzo. Kazi gani tena? Gray aliuliza huku akiwa anamshangaa Hasani usoni. I say, story inazidi kuwa tamu, lakini huo ndo mwisho wa sehemu ya pili. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu. Lakini kumbuka hapa tunajaribu kupata mkasa mzima ilikuwaje mpaka Cloud akaja kufikia kwenye maisha yale aliyofikia ya kutaka kufanya kazi na rais ambaye rais huyo anadai kwamba ni baba yake. Hapa namuongelea Mzee George. Mambo yalikuwaje? Mambo yalianzia huku ambako tunatoka. Na kuibia tu siri, Doris ndo mama yake na Cloud. Bwana bwana, wakati huo huyu nani tunayemuona hapa, bwana nani huyu ambaye ndo mpenzi wa Doris? Boniface ndo yule ambaye tulimuona kwenye ule msalaba akiwa ameandikwa kwenye jina la Boniface Frank Chagawa. Ndo huyo hapa. Mambo yalikuwaje mpaka Claudia akahusishwa kwa watu hawa? Basi usikose kuungana nami katika sehemu inayokuja, itakuwa ni sehemu ya tatu, tuweze kujua nini kiliendelea ndani ya More Than Love, yani zaidi ya upendo. Tukutane huko ndani ya SmixApp, unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Unaona bwana, unaipata mpaka mwisho kabisa sasa hivi ikiwa wewe unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Tichao, tukutane katika sehemu ya tatu. More Than Love.